Hello rafiki zangu.
Hello.
Hello, tuambie.
Nina ujauzito wa mwezi sasa.
Jamani.
Mungu ni mwema sana.
Namshukuru sana Mungu, nimefurahi sana. Kweli Mungu ni mwema.
Sasa zamu yangu inakuja, itabidi niwe makini sana ise. Sitaki tena kuwaangusha safari hii.
Please do your best Jane, tunakutegemea wewe. Hayopo hautatuangusha.
Siwezi kuwaangusha rafiki zangu.
Kama kuna kitu utakwama, tuambie sisi tujue.
Wala msihofie, nitakamilisha kila kitu kama inavyopaswa.
Sawa.
Mume wangu,
Yes Jane.
kuna jambo ningependa kukuomba.
Jambo gani?
Ulisema mwezi huu utakuwa likizo.
Ndiyo.
Unaonaje twende vacation?
Umeanza mke wangu, vacation ya wapi?
Kokote kule, hata Mauritius.
Mke wangu, wewe na vacation wapi na wapi? Leo umepatwa na nini? Kila siku nimekuwa nikikuomba angalau hata tutoke, ila huna interest.
Ndo nimeamua sasa. Sema yes kabla sijagairi.
Yes baby.
Asante.
Ni haki yako, huna haja ya kushukuru. Kama ndicho kitu kitakupa furaha, sina haja ya kukupatia. Napenda sana uwe na furaha Jeni wangu.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
So ni Mauritius, right?
Popote unapotaka babe, tutaenda.
Yeah, nataka kwenda Mauritius. Nasikia ni kisiwa kizuri sana.
Usijali babe, ombi lako limekubaliwa.
Oh, mume wangu, asante.
Nachukua likizo kuanzia kesho, hivyo tunaweza kusafiri hata kesho kutwa. Unaweza kuanza kujiandaa na safari.
Sawa mpenzi. Hello.
Hello Jane.
Hello Miranda.
Jamani, kesho kutwa nasafiri.
Wapi huko?
Mauritius.
Wow, kwa ajili gani?
Vacation tu.
He, hongera. Kwa muda gani?
Month.
Eh, hapo urudi na kitumbo sasa. Mwezi mzima upo na mzee baba.
Lazima nitumie vacation hii vizuri.
Kabisa, usirudi hapa tena hueleweki.
Ah, haiwezekani. Ikiwa hivyo basi ni tatizo lingine labda au ugumba.
Acha masiara basi.
I hope vitu vitakwenda vyema. Siamini mpenzi wangu.
Huamini nini?
Tunakwenda kwenye My Dream Island.
Usiniambie kwamba Mauritius ndio kisiwa cha ndoto zako. Kwa nini hukuwahi kuniambia? Tungekwenda kufunga harusi yetu huko au hata fungate.
Usijali, naamini kwenye safari hii kuna jambo lingine la kipekee litatokea ambalo litaleta furaha maishani mwangu.
Jambo gani?
Let's wait and see.
Wewe, kuna surprise gani umepanga kunifanyia huko?
Wala hakuna chochote, just wait and see.
Au unataka tukafunge ndoa upya?
Kama kungekuwa na uwezekano. Twende baby, tutachelewa ndege.
Mke wangu, una shauku
Kubwa mno.
Sijamwaga mama wala akina Damian.
Fanya hivyo uwaage mpenzi.
Ya, wacha tufanye hivyo.
Halo.
Hello mama, shikamoo.
Marahaba. Vipi, upo salama?
Mama, sisi wazima.
Tangu muoe mmenitupa wanangu.
Mama, hatujakutupa, ni majukumu tu mama.
Majukumu gani hayo mpaka msahau kuja kumuona mama yenu?
Tusamehe sana mama.
Ila msijali, natania mwanangu, mimi naelewa sana namna mnavyobanwa na majukumu kwa sababu nimetokea huko.
Kumbe mama unaelewa?
Naelewa, kipindi kile baba yenu alikuwa hata anaweza kusafiri miezi 3 mfululizo. Si mnakumbuka?
Haswa.
Basi Mungu awabariki. Nashukuru sana kwa pesa mnazonitumia. Kazi zenu zikapate kuzaa matunda maradufu.
Amina mama.
Ehe, niambie. Najua kuna kitu ulitaka kusema.
Ndiyo mama, nilitaka kukuambia na kwenda Mauritius na mke wangu.
He, kuna nini?
Matembezi tu mama, mke wangu amekuwa akitamani sana kufika huko.
Aha, sawa, kila la heri mwanangu. Mnaenda kuanza fungate upya.
Kitu kama hicho.
Haya mwanangu, mwende salama na mrudi salama.
Amina mama.